Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado tunaenda tofauti. Haleluya.
Amen.
Sijasema haleluya. Haleluya. Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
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 Niwafundishe jinsi ya kushangilia. Mimi kule nyumbani niliwafundisha watoto wangu kushangilia. Shangilio ambayo naipenda mimi na Mungu anaipenda. Nikisema haleluya, wewe unasema amen. Amen, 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 amen. Unaongeza, unavuta kabisa. Hebu tujaribu. Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Wengine pumzi zilikatia njiani, tunarudia. Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Yes, watu wapo nje wanashtuka, eh? Mbona kama tumeingiliwa leo? Mbona kama tumeingiliwa? Yes.
Amen.
Wameingiliwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Ninaona sura pia sura ngeni siku ya leo, lakini nilijitambulisha jana. Nimeoa na watoto wawili na mke wangu anaitwa Oliver Nyundo na watoto wangu wawili Glory na Esther. Nawapenda sana na nilisema na wasalimu. Haleluya. Jana tulikuwa tuna somo hilo, lakini leo tutaangalia kitu fulani ambacho Bwana ametupa. Amen. Nikiwa kwenye utulivu, Mungu akawa anazungumza na mimi kuhusu hili somo. Amen. Sasa naamini leo utafunguliwa. Sema leo nitafunguliwa. Sema leo nitafunguliwa. Sema leo nitamwona Yesu.
Leo nitamwona Yesu.
Sema leo nitamwona Bwana.
Leo nitamwona Bwana.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilisema mimi ni mwimbaji lakini pia ni mwinjilisti, lakini pia ni mwalimu wa ndoa. Amen. Counseling of mambo ya ndoa. Haleluya. Lakini niseme tu jambo moja. Mimi nilijua leo sitaimba. Watu wa Mungu wamenikazania imba. Na kweli Mungu amenipa neema na nyimbo nyingi nyingi. Lakini nilijua siku za mbele zile ndio nitaimba. Haleluya. Mungu akubariki. Lakini somo la leo tutakuwa tunaenda kwenye somo linasema hivi. Leo, sema leo.
Leo.
Ninatoka. Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Ninafufuka.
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 Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Ninafufuka.
Ninafufuka.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Muulize jirani yako. Leo unategemea kufufuka lengo gani?
Leo nategemea kufufuka katika lengo gani?
Mwambie utajua tu. Mwambie utajua tu.
Utajua tu.
Naposema habari ya kufufuka, naamini tunaelewa kwamba huwezi kufufuka kama ukufa eti.
Amen.
Lazima ufe ndio ufufuke eti.
Amen.
Haleluya. Kuna mambo mengi sana ya watu kizazi cha leo shetani ameyaua na ameyazika makaburini, wamezikwa. Sikiliza nikwambie, tunaposema makaburini ni mahali ambapo tunaamini sio mahali rafiki, sio mahali ambapo watu wanapita mara kwa mara wakiwa huru, sio. Ni mahali ambapo mtu akipita pale kwanza anakuwa attention, anaogopa, sio? Lakini hata wewe, hata kama kuna rafiki yako kipenzi alishakufaga miaka mingi, umewahi kwenda kumtembelea makaburini? Sio nijibu. Yaani rafiki yako kipenzi mliosoma naye alikuwa classmate, alikuwa ni rafiki. Alipofariki ulilia sana. Baada ya hapo ulishawahi kwenda kumtembelea mara kwa mara kule makaburini? Siku nyingine ukasema nipo hapa makaburini, siondoki leo, nalala hapa hapa. Nalala na wewe rafiki yangu. Imeshawahi kutokea? Tunaposema makaburini, manake tunasema makaburini ndoto za watu wengi zimeishia pale.
Madaktari waliokuwa wakubwa ndoto zao zimeishia pale. Manesi wakubwa ndoto zao zimeishia pale. Waimbaji maarufu duniani ndoto zao zimeishia pale. Si unanielewa? Wahubiri wakubwa na wachungaji wakubwa ndoto zao zimeishia pale. Na ndoto za watu wengi, watoto kwa wakubwa, vijana kwa bibi na wazee, zimeishia pale. Ni mahali ambapo ni sehemu ya mwisho juu ya ndoto za watu wengi. Haleluya.
Amen.
Lakini leo nimesema ni siku ya kufufuka. Sema leo ninafufuka katika jina la Yesu. Shetani upende usipende, hapa ubabe ubabe, lazima nifufuke kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimewafundisha mmeshindwa tena. Haleluya. Haleluya. Sema nafufuka. Sema nafufuka. Shetani upinge, ukatae, lazima nifufuke. Lazima nifufuke katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nani mtu mmoja anayetaka kufufuka siku ya leo? Mkono hapa, mkono hapa, ongeza kigelegele kingi kwa Bwana. Chapa, chapa makofi, vigelegele vingi kwa Yahweh. Haleluya. Leo ni siku yako. Leo ni siku ya kufufuka. Utanielewa. Utanielewa. Haleluya. So nimewaambia mimi ni mwinjilisti, pia ni mchungaji, pia ni mwimbaji, pia ni mwalimu. Yaani kuna wakati nafundisha gari naishangaa. Lakini leo pokea chakula hichi Bwana alichokiruhusu kwangu. Kipite kwa ajili yako katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Hebu kabla hatujaenda sana, tusome katika kitabu cha Luka 24 mstari wa kwanza. Tuone Biblia inasema nini pale. Mwenye Biblia nifunulie chapa. Luka 24 mstari wa kwanza. Makaburini sio mahali pazuri. Kuzikwa sio kitu kizuri. Nataka nikwambie Bwana amenitoa Njombe, amenileta katika mji huu wa Tunduma. Kuna sababu, na hizo sababu ni hizi hapa, mojawapo ninazozifanyia kazi. Watu siku ya leo watafufuka, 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 mambo yao yatafufuka. Soma hapo.
Hata siku ya kwanza
Yes.
ya juma ilipoanza
Anasema hata siku ya kwanza ya juma lilipoanza,
kupambazuka, walikwenda kaburini
walikwenda wanafunzi kule kaburini,
wakiyaleta manukato
wakapeleka ili kupeleka manukato.
waliyoweka tayari.
Walienda wapi? Walienda makaburini. Sema makaburini. Sema makaburini. Sema makao makuu ya waganga na wachawi ni makaburini.
Makao makuu ya waganga na wachawi ni makaburini.
Sema leo imekula kwao. Siri zao zipo kiganjani kwetu. Sema siri zao zipo kiganjani kwetu. Imekula kwao katika jina la Yesu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tunapozungumzia makaburi, hawaishi watu walio hai. Tunapozungumzia makaburi, kuna watu waliokufa kule miaka mingi wanaishi huko. Na yule mtu aliyekufa, ukienda ndani ya muda kadhaa aliyokuwa amewekwa pale kaburini, huwezi kumwona tena mtu. Unakuta ni fuvu, nyama zote zimeliwa na mchwa. Nataka nikwambie kitu. Kuna maisha ya watu katika hali ya maisha tunaishi. Shetani amebahatika kuzika maisha yao, amezika uchumi wao, amezika ndoa zao, amezika maisha fulani fulani hayaendi. Sikiliza nikwambie, ukiona umezikwa mambo yako yanakataa, mambo yako hayaendi. Sikiliza nikwambie, mtu aliyezikwa ana hatua nyingine zaidi,
Hapana.
ana hatua nyingine. Walio makaburini wanajenga,
Hapana.
walio makaburini wanaoa, wanaolewa, wanacheza disco.
Hapana.
Hata kama walikuwa wanacheza kule disco, lakini sasa wako makaburini wanacheza disco.
Hakuna.
Walikuwa waimbaji kule disco, kule makaburini Shetani amefanya mtandao mmoja katika ulimwengu wa roho hatari. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna mambo ya watu wengi sana yamezikwa, hayana uhai tena. Wewe unamuona ni mke wako au ni mume wako, lakini katika ulimwengu wa roho anaonekana ni mfu aliyekufa. Biashara yako unaona kabisa kwamba inakataa, unahisi kwamba una mikosi. Nataka nikwambie biashara yako ishazikwa muda mrefu. Nikupe mfano huu, nikupe mfano huu. Ni nani ambaye umetoka mjini hapa Tunduma, umekwenda kijiji cha ndani huko, kijiji kizima pana mgahawa mmoja, na pale imekukamata njaa isiyokuwa kawaida. Unafika unaingia kwenye mgahawa fulani, unakutana na marehemu aliyekuwa amekufa miaka 10. Ni rafiki yako kabisa, anauza ule mgahawa. Rafiki yangu, hata kama njaa ilikuwa inauma vipi, hapo utapiga msosi? Hebu nijibu basi, utapiga msosi? Utakula chakula? Hebu nijibu, unafanyaje?
Nakimbia.
Kwa nini ukimbie? Eh? Wewe unakuwa umekaa pale kwenye biashara yako, unauza unauza unauza, lakini unahisi kwamba wewe unauza, kumbe wenzako wamekutoa pale, wamemweka marehemu ndio anauza. Watu wanapokuja wanaiona sura ya marehemu, wanapitiliza, wanashangaa. Kuna wakati ndoa nyingi zinavurugika. Shetani amebadilisha mume wako, unamuona kama kinyesi. Sikiliza, leo ni siku ya ufufuo. Hebu nisome pale chini kidogo, panasemaje? Wewe uliyepaona nisomaga wewe mwenyewe, subiri mwingine asome.
Wakalikuta lile jiwe
Mnamuonea bibi yangu jamani,
mbali na kaburi.
mnamuonea kabisa. Yaani hawapo kabisa watu wengine kusoma.
Tasoma. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa
Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa
mbali na kaburi.
mbali na lile kaburi.
Wakaingia wasione mwili
Wakaingia mle ndani, wakaona hakuna mwili tena Wa Bwana Yesu.
wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hili,
Wakaanza kufadhaika, mbona hayupo?
tazama, watu wawili walisimama karibu.
Ishia papo. Kwa maana wanaingia pale Yesu alikokuwa amezikwa, wanashangaa mwanaume tayari ameshafufuka. Mwanaume alishaondoka muda mrefu sana. Nataka nikwambie, na wewe lazima ufufuke leo. Kama Yesu aliyofufuka, na wewe lazima ufufuke. Ndoa yako ifufuke, maisha yako yafufuke, biashara yako ifufuke, maisha yako yafufuke, watoto wako wafufuke, kila kitu kifufuke, kila kitu kifufuke. Na kuombea ufufuke leo katika jina la Yesu. Na kuombea kufufuka, fufuka na Yesu, fufuka, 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 uone ushindi wa Bwana, umuone Yehova, umuone Simba wa Yuda, ulione kabila la Haleluya.
Amen, amen, amen.
Sema ndoa yangu imefufuka, mume wangu amefufuka, mke wangu amefufuka, watoto wamefufuka. Ufahamu wao ulikuwa hauna akili, kuanzia leo ufahamu umefufuka, akili imefufuka, kila kitu kimefufuka katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikwambie kitu cha ajabu.